Vice, kwanza tuambie kwa kile ambacho kimetendeka hapa, nyinyi kama uongozi ya Young Africans.
Sisi Young Africans kama ilivyo kawaida yetu, popote pale nje na ndani ya mipaka ya Tanzania tunapokuwa tuna mchezo, moja ya utamaduni wetu ni kushiriki katika matukio ya kutoa ama kurejesha kwa jamii inayotuzunguka, hususan katika maeneo ambayo tunakuwa tumeenda kwa ajili ya kushiriki mchezo wedha wa ligi au ya ndani kwa maana kombe la shirikisho au michezo ya kimataifa. Leo tumekuja hapa katika kituo cha Karibu Foundation Karibu Tanzania, kituo ambacho kinajihusisha na kuwahudumia watoto ambao wanakutana na ukatili katika jamii zetu zinazotuzunguka, na wametuelezea ni kwa namna gani wanasaidia jamii, lakini wanatoa huduma za aina gani, wanachukua watoto ambao wamekuwa wakikutana na ukatili majumbani kwao, kwa familia zao, kwa majirani, kwa jamii zinazowazunguka, na wao wamekuwa sehemu ya kuwapa matibabu ya kimwili, ya kiroho na ya kiimani ili waweze kuwarejesha katika jamii na waweze kuwa na faida katika jamii ambayo inawazunguka. Ni jambo zuri, ni jambo kubwa. Tunahitaji tuwe na jamii ya Kitanzania ambayo haina manyanyaso ya kijinsia, haina manyanyaso ama mateso yoyote. Tupate watoto ambao wataweza kuishi katika maisha yenye usawa na haki sawa, lakini pia iwe ni funzo kwa wazazi ambao wamekuwa wakihusika kuweza kufanya manyanyaso haya kwa watoto, na nimeona ndio moja kati ya huduma ambazo taasisi hii ama kituo hiki wanaitoa kwa kuhakikisha wanawapa mafunzo watoto, lakini wazazi ambao wamehusika na wao pia wanapata mafunzo na ili kuweza kuepuka na kutoendelea na mateso na manyanyaso kwa watoto hao. Kwa sisi kama Young Africans tumeendeleza utamaduni huu kutoa kitu kidogo ambacho tunakuwa nacho kwa kuweza kusaidia vituo vya aina hii. Tunatambua kwamba vituo hivi huwa vinategemea sana misaada, na sisi kama Young Africans tumekuwa tukijitahidi kuweza kushiriki.
Sawa sawa. Vice, kwa kile ambacho mmekifanya hapa, kwanza mwitikio umeona, lakini pia zoezi limekamilika walau kwa asilimia ngapi kama ambavyo mlikuwa mmepanga?
Kwa kweli zoezi la leo nadhani lina upekee zaidi ukilinganisha na mengine. Mara nyingi tunapokuwa tunakwenda tunakutana na wenyeji wa lile eneo kwa maana ya kituo. Leo tumebahatika pia kupata ushiriki wa wanafunzi wengi kutoka chuo cha CBE hapa campus ya Mwanza, na wao wamekuja kujumuika nasi badala ya kusikia klabu yetu Young Africans itakuja hapa, lakini inaonyesha ni kwa kiasi gani klabu ya Young Africans imekuwa na athari chanya kwa jamii, na ndio maana wanafunzi hawa waliposikia klabu yetu itakuja hapa kutoa misaada, na wao walipenda wakajumuika nasi ili kuweza kuja kuwapa faraja hawa wenzetu hawa.
Vice, kwa mtu anaweza kujiuliza kwa nini Foundation Karibu Tanzania?
Mwanza tumeshakuja mara nyingi na tumekuwa tukifanya matukio haya katika vituo tofauti. Mara hii ama awamu hii imekuwa bahati ya Karibu Foundation, lakini ukisikiliza malengo yao na huduma wanazotoa, yoyote ataguswa, na sisi Young Africans tumeguswa ili kuweza kuwapa faraja hawa watoto ambao wamekuwa waathirika wa matatizo haya ambayo yanatokea katika jamii zetu. Lakini ni mwendelezo tu wa shughuli zetu. Karibu ni moja ya wafaidika wa misaada ambayo tumekuwa tukiitoa, na tunaamini kila tutakavyokuwa tunakuja Mwanza na kutembelea mikoa mingine yoyote ya Tanzania, pande zote mbili za jamhuri kwa maana ya Tanzania bara na Zanzibar, tutakuwa tukiendeleza utamaduni huu na tutakuwa tukichagua vituo tofauti kutoa huduma hizi.
Unawaambia nini sasa wananchi, licha tu ya kutoa msaada hapa, lakini pia mna mchezo hile hapa hapa Mwanza?
Wananchi wamepata bahati tena leo kwa mara nyingine wa Mwanza kuiona timu yao hapa, lakini naamini tu sio Mwanza na mikoa ya jirani, Shinyanga, Tabora, Kahama, Dodoma pia wanaweza kufika hapa kwa ukaribu, Geita, Bukoba, Musoma kwa maana ya Mara huko Simiyu, ni zamu yao wafike kwa wingi pale uwanja wa CCM Kirumba leo waweze kuishuhudia timu yao, tukijiandaa na mchezo wa leo ambao utatupa nafasi ya kuanza kufikiria kuelekea mchezo wetu wa dabi. Kwa hiyo wakati tunajiandaa na mchezo wa dabi leo, Ndio lilokuweko mbele yetu mchezo wetu na Singida. Kwa nawaita kwa wingi wananchi waje wasimame nyuma ya timu yao. Yule mshabiki ama mchezaji wa 12 leo tumuone hapa hapa CCM Kirumba, na tunaamini wananchi huwa hawana dogo, wakiitwa wanaitika na wakifika wanajua jukumu lao uwanjani. Kwa tunategemea watakuwepo kuwapa hamasa na nguvu wachezaji wetu pamoja na benchi letu la ufundi katika kuzisaka alama tatu, alama tatu ambazo ni muhimu kwetu. Wenzetu wamedondosha alama mbili jana, sisi tunatarajia tuweze kuchukua alama zetu tatu leo ili tuweze kusogea karibu zaidi na yale malengo yetu ya msimu huu ya kuhakikisha tunalizuia kombe hili halitoki ndani ya mitaa ya Jangwani, lakini kulibeba kwa mara ya tatu mfululizo.
Kila la heri Vice.
Asanteni sana.